Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike katika usomaji wa magazeti. Kumbuka hii ni meza ya magazeti na ndugu zangu hapa ninao kama ilivyo kawaida, nina ndugu yangu Betha Mswaga binti Kigoli, Abdul Mkenge Mkunga, pamoja na Leila Meli. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na hii ni meza magazeti kama ambavyo nimekueleza hapo. Gazeti la kwanza kabisa ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na Nipashe Mwanga wa Jamii, pamoja na gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa michezo, ndugu yangu Betha Mswaga hapo baadaye naye atatupitisha kujua nini ambacho kimeandikwa. Najua watu wa Jangwani jana kimewakuta.
Mm.
Basi kwa kuanza nianze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anasema serikali yapongezwa ATCL kumiliki ndege, lakini nyingine anasema nukta yasema haina mamlaka kuingilia, tukta yasema haina mamlaka kuingilia CWT.
Tukta.
Habari nyingine nasema bilioni 48 kulipa mikopo kwa diploma. Vipaumbele fani 6, bilioni 6.7 ufadhili wa Samia. Habari nyingine nasema polisi ajiua kwa risasi ugomvi na mpenzi. Na habari nyingine UWT ya mshukuru Samia Joketi anena.
Pazito.
Ehe.
Pazito kwenye nini hapo Mkenge?
I see. Kwa nini? Huwezi kujua.
Pazito kwa polisi ajiua.
Kisa mapenzi.
Mm. Mm.
Yaani ndio hiyo ndio nguvu ya mapenzi.
Ndio.
Tunategemea ulinde wananchi na mali zao.
Penzi lake tu kashindwa kulilinda.
Na unajua maaskari pia wanamiliki silaha.
Inasikitisha sana. Mimi nafikiri yani hili tatizo la afya ya akili
Mapenzi.
Ndio.
liangaliwe kwa karibu, kwa sababu ili mtu
Eti afya ya akili. Ila kila siku wewe afya ya akili tu.
yani ni kitu muhimu sana. Tunaona kama sasa hivi watu hawataki yani watu hawataki kuliangalia.
Leila, ngoja nikwambie kitu Leila. Linapokuja swala la mapenzi. Kwanza linapokuja swala la mapenzi, hivyo vitu vyako vyote
Mm.
Achana navyo.
Mimi nakwambia hivi, kuna ustahamilivu.
viweke pembeni.
Yani mtu anapokosa tu ustahamilivu,
Inategemea.
kila mtu anaumizwa na mapenzi. Kama mapenzi, mtu ukimpenda na akikufanyia kitu kibaya, lazima kama mwanadamu utaumia. Lakini kwa ile ukiwa tu una ile hali ya kawaida, lazima utakuwa una ile hali ya kwamba naweza kuvumilia hichi kitu, nichukue hatua hivi hivi. Yani lazima uwe na una ile kukaa kuweza ni lazima
Wewe kuweza.
Yaani wewe utaweza?
uweze, yani ili uwe mtu uliokuwa na akili timamu lazima ujue kujicontrol.
Hivi unajua,
Yaani kweli.
Yani lazima ujue huwezi
ngoja nikuulize kitu Leila. Hivi unajua kati ya akili na mapenzi, unajua kinachotangulia mbele mapenzi?
Mm.
Yaani kweli akili kama
Afu akili inafuata nyuma.
Haitakiwi sasa kuwa hivyo.
inazubaa, kama inadumaa.
Hiyo ukishaona kitu fulani kinakupelekesha.
Bwana, mimi nisiwe muongo bwana. Mimi nisiwe muongo bwana. Yaani mimi wala sicheki hapo. Yaani eti kumuona mtu sijui anamuua mtu kusema afya ya akili.
Anaamua.
Ah ah bwana, mapenzi tu yaache bwana.
Kuna kitu kimekukuta Betha bila shaka.
Hamna. Ukiona
Kuna kitu Betha kitakuwa
Sio kimenikuta. Yaani bwana, mapenzi bwana, huwezi ukasema eti afya ya akili bwana.
Utatoa sana watu
Yaani ile
Mimi
akili.
yaani kama ni hilo swala.
nakataa kwa
Leila.
Basi yaani mabongoma ni wengi
sababu
Leila.
kama ni hivyo.
utaumia. Sawa, mtu labda amekusaliti, amekufanyia kitu kibaya, muache. Kumwacha uweze, yani ile
Ndo ngumu sasa hiyo.
Inawezekana?
kitendo
Yaani sio rahisi hivyo.
cha kuingiza kwenye akili yako kwamba huyu natakiwa ni muache, unamng'ang'ania yani kwamba wewe yule mtu unammiliki, kile sio kikombe.
Wewe una mpenzi Leila?
Leila.
Una mpenzi wewe?
Leila unasema
Achana na kuwa na mpenzi.
Na wewe
Leila.
Mimi
umeumiza wangapi?
Subiri, wewe una mpenzi?
Wewe umeumiza wangapi?
achana na kutokuwa na mpenzi au kutokuwa na mpenzi.
Una mpenzi? Basi ana mpenzi huyo.
Swala ni kwamba unapokuwa unaona kwamba haya mahusiano mimi hayanifai au huyu mwenza wangu hanifai,
Ehe.
Kula mtaa.
achaneni.
Hataki kuondoka.
Issue.
Na kitu hicho kung'ang'ania ndani.
Kung'ang'ania ndio afya ya akili.
Alafu shida nyingine moja.
Ndio.
Huwezi kujua labda polisi alikuwa anapewa nini na huyo mpenzi wake.
Kung'ang'ania ndio afya ya akili yenyewe sasa.
Na
Ewa, basi.
Sasa akifikiria vitu hivyo kwa anapewa na kwa mtu mwingine,
Mkenge.
Basi Mkenge.
Mimi nawaambia
bwana mimi bora mimi.
Hapo inatosha Mkenge.
Na Mkenge mimi nikwambie kitu kimoja.
yani mpaka uanze kujidhuru wewe mwenyewe.
Nimkumbushe Leila, anamkumbuka bilionea Bill Gates mbele ya yule mke wake.
Mm. Msuya.
Kwani utakuniambia sio
Achana Msuya.
Sio Msuya?
Msuya,
Ah.
Wewe
bilionea duniani.
Bill Gates
unazungumzia Bill Gates unazungumzia Msuya
Nazungumzia Bill Gates
Marekani.
tena?
hapa wala sio Msuya.
Bill Gates.
Sawa sawa.
Bill Gates na mke wake. Kwani Bill Gates wanawake wangapi hajawaona?
Na pesa zake zote.
Ndio nakwambia, nakueleza hivi mpaka umefika hatua mwanadamu unataka ujidhuru we mwenyewe, tayari akili zako haziko sawa, whether ni mapenzi, whether ni nini, huwezi
Leila hajakukuta.
Yaani sio rahisi.
kujidhuru we mwenyewe David.
Hajakukuta Leila.
Leila hajakukuta.
Sio
Hajakukuta.
Wewe muuliza Mkenge.
mimi naongea kitaalamu, mimi naongea kitaalamu.
Omba asikukute. Leila, useme utaalamu.
Sio kitaalamu, hapo hamna utaalamu Leila.
Wewe mdogo hapa, wewe mdogo wote. Mdogo kwa Betha, mdogo
Aba,
Ndio.
kwa David, mdogo kwangu, mdogo kwa Musa.
Yaani wewe ndo mdogo hapa ndani.
Kwa kumaanisha nini?
Subiri, inawezekana ukawa mkubwa kwa Betha kwa maana umri. Lakini kwa matukio na ukunga, Betha huyu ni
Mi mkunga.
Ni mkubwa kwako.
mkubwa. Kwa hiyo wewe omba dua, omba kitu kimoja.
Mimi
Yaani hapo hamna utaalamu.
Omba yasikukute.
Kukute.
Kukute.
Tuendelee David.
Sawa. Na habari nyingine nasema Slaa atoa siku 7 kero usimamishaji da urasimishaji da. Na niweke kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na nikamate gazeti la Nipashe.
Tanzania.
Anasema jela miaka 10 kwa kuwa mtalaka. Unaona Mkenge hiyo?
Unaona mambo hayo?
Jela miaka 10 kwa kuwa mtalaka.
Kwa kuwa mtalaka.
Uso mpenzi wake
Hiyo
Sio
unajua huyo.
swala la kuua David,
mpenzi.
Kamwache, kampa talaka kikamuua.
nyinyi mtabishana.
Lakini ni ngumu kashindwa kustahimili.
Mapenzi ujue Leila hayo.
Hapo hamna utaalamu hapo Leila.
Mimi niangalie habari nyingine. Ngoja kwanza, ngoja niangalie habari nyingine.
Twende habari nyingine.
Ukurasa wa pili anasema mahakama yapangua wasimamizi mirathi ya mali za bilionea Mrema. Ndio hiyo kwa nataka kusema wewe hapo. Na habari nyingine ukurasa wa 3 anasema mjane aangua kilio kizimbani akitoa ushahidi. Na habari nyingine anasema ukurasa wa 17 anasema SMS za wekeza bilioni 21 kudhibiti mfumuko wa bei.
Nani hiyo ni SMZ, Serikali ya
Mjane huyo kaambiwa,
SMZ Zanzibar hii.
Mapinduzi Zanzibar.
mjane kaambiwa atoe ushahidi mahakamani.
Kangua kilio.
Kwanza kumuona tu alimfanyia vitu, alimfanyia visanga. Kabla hajaongea kaanza na kilio.
Kilio.
Aya.
Alafu mtu mwenyewe ana miaka 64. Sasa wewe unatoboa hiyo.
Na huwezi kutoboa. Yaani yoto.
Ni mbaya sana.
Kwanza yani kabla hata hajatoa tu ushahidi kaanza kulia. Kwamba onyesha kwamba nayakumbuka yale machungu yale.
Na anasema alinusurika hadi kifo.
Sawa, habari inasema bei za mafuta zaibua mjadala, wasafirishaji wapanga kupandisha nauli, LATRA yatoa angalizo. Habari zaidi ukurasa wa 2, yaliyomo ukurasa wa 8. Upatikanaji maji shuleni waathiri kiwango cha elimu. Shule ya msingi ya Mtakatifu Vincent tarafa ya Liti ya Itigi wilayani Manyoni mkoani Singida inakabiliwa na tatizo la huduma ya maji na salama.
Singida hiyo.
Habari nyingine inasema Kardinali Rugambwa awataka Watanzania kudumisha amani. Habari zaidi ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema kumekucha, mikopo ya wanafunzi wa diploma. Habari zaidi ukurasa wa 3.
Ujue Devi kama tunachelewa kwenda kwenye michezo leo.
Tunataka tunakwenda Mkenge, tunakwenda Mkenge.
Tunakuja, tunakuja.
Na niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mbona una hamu sana? Mbona una hamu sana kufika huko?
Alafu kuna kitu wamekiandika Nipashe chini kabisa hapo kwenye mstari mwekundu hapo.
Wanasema Yanga Sports ya tepeta falali, ya tepeta.
Ndembwe, ndembwe.
Wajua kutepeta yani zigi zaga, nyanga nyanga.
Kitu fulani hivi kizito.
Yaani ndembwe, ndembwe.
Hii ndio habari ambayo inamkesha sana Mkenge, tunaelekea huko. Na nimalize na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na nimalize na gazeti la Mwananchi, na wanasema Slaa agiza mkwamo urasimishaji ardhi utafutiwe ufunguzi. Na habari nyingine sema petroli dizeli bado kitanzi, bei ya juu ya chini, bei ya juu chini yafikia shilingi 3519. OPEC ya bana uzalishaji wa mafuta kusaka faida zaidi. Hasa makali ya bei huenda yakang'ata zaidi hadi mwakani. Wachumi wadau waeleza solution. Lakini wengine anasema kizungumkuti mfumo wa taa za kuongeza ndege Kia. Ni anasema Moshi Arusha, mfumo wa taa za kuongeza ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro Kia juzi uligoma kufanya kazi kwa takriban saa 3 na kusababisha usumbufu kwa abiria, huku ndege ya KLM kutoka Uholanzi kushindwa kutua katika uwanja huo.
Arusha hiyo. KLM.
Taka habari hiyo basi kamata gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 2. Habari inasema mambo manne yanavyokwanza walimu kazini. Mambo manane
Yanakwaza,
Yanavyowakwaza.
kwaza.
yanavyokwaza walimu kazini. Wakati walimu kote duniani.
Bukoba kukwaza mnasema kukwanza.
Nimekwama kwa sababu mpira wa jana nilioona mimi hapa umenichanganya sana.
Bukoba huko. Kutia shoti.
Lakini habari nyingine nasema vigezo wanufaika 8,000 mikopo vyuo vya kati. Na kwa habari hiyo basi nimalize hivyo na gazeti la Mwananchi, na nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga binti Kigoli kwenye upande wa michezo.
Binti Kigoli.
Hatimaye alikuwa anaona
Karibu kwenye upande wa michezo, mzee wa Zengwe.
Karibu. Karibu ili tumsikize Mkenge ana uchambuzi huu.
Mzee wa Zengwe,
Karibu.
mkunga alikuwa anaona kama vile unachelewa.
kabla sijaanza kusoma magazeti bwana Mkenge, jana baada ya mpira kumalizika, kuna watu wa Simba wakawa wanapita kwa mashabiki wa Yanga wanaimba ile nyimbo yenu le. Yaani sio wanatoa sauti, wanafanya tu
Kiburi na jasho leo.
Nini kilitokea David Felicia?
Na sio kilichotokea. Ni kama imejirudia kilichotokea msimu uliopita.
Labda
Ni rasmi.
Yaani ni
Subiri, meza magazeti rasmi.
Ehe.
Inasema Yanga hawawezi Ihefu wakiwa Mbeya katika uwanja wa
Ihefu Mbeya Mbarali.
Na hiyo sio meza magazeti, hiyo ni kauli ya mchambuzi wetu kutoka meza magazeti Abduli Mshindo Mkeyenge.
Mkunga.
Yeye anasema Young Africans katika uwanja wa Ubaruku Mbarali Mbeya, Yanga imeshindikana, hapawezekani.
Kaka, unajua nimetoa hapo ya maneno. Haya ni maneno niliyotoa ameandika katika page ya David Felician.
Felician.
Yeye mwenyewe ameandika.
Ndio.
Kwa hiyo tuna
Amesema ni rasmi.
Ndio.
Yanga amesema nani Ihefu ni kiboko ya Yanga.
Eh.
Ni mbabe wa Yanga.
Eh.
Mimi ni nani nibishe?
Ubaruku.
Hivi ni Yanga peke yake au kuna Simba hapo?
Ubaruku, Young Africans ndio ina
Eh?
Simba akienda pale kama pombe ya uani tu.
pale. Yanga anakwama sana pale.
Yaani namaanisha kibonde wa Yanga ni Ihefu tu au nanili hadi Simba?
Sio kibonde wa Yanga kwa sababu katika takwimu Yanga ina tatu, imemfunga mara tatu Ihefu, nani Ihefu imeshinda mara mbili.
Mm.
Sio kibonde, ila katika uwanja wa Ubaruku Yanga imekwama pale.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kusema kibonde, no.
Ndio.
Yanga kitakwimu za ushindi
Namuona Robertinho ndo
Hivi
Yanga iko juu.
kawekwa.
ngoja nikuulize David.
Ndio.
Ndio.
Kipi kizuri, mnacheza vibaya mnapata pointi 3 ama mnacheza vizuri mnakosa pointi 3?
Kufungwa kufungwa tu. Maana ya mpira ni dakika 90 kushinda. Haijalishi umeshinda, umecheza vizuri ama umecheza vibaya.
Au ndio.
Muhimu ushinde.
Yaani wewe unajisomea vizuri, alafu mwisho ya mtihani unaenda unafeli, unapata o.
Eh. Eh, yai.
Na atakayejua kwamba ulikuwa unasoma vizuri.
Turudi kwenye script David.
Turudi katika michezo.
Sawa sawa. Basi kwa kwanza anasema Gamondi astukia jambo, Ihefu ya ikanda Yanga 2-1.
Wanasemaje?
2-1.
Wanasema nini?
Ihefu ambalo lipi?
Gamondi ashtukia jambo, Ihefu ya ikanda Yanga. Jambo gani hilo limeshtukiwa baada ya mchezo kumalizika?
Hapo hakuna cha kushtukia yani. Pichi imezungumza.
Ndio.
Watu wamekula chuma mbili pale.
Ehe.
Tumemwona Diarra anateseka.
Mm.
Kwa hiyo habari za kuanza kushtukia, kwanza mimi nilimsikiza baada ya mpira amesema ndio.
Alafu kingine nani David, ngoja. Nimeona jana Yanga wameingia hapa saa 8 usiku.
Usiku usiku.
Yanga hivi tunavyozungumza wako mjini.
Lakini Mkenge, mbona
Niko kwani subiri, kitu gani kimewakimbiza kule yani usiku?
mimi kabla hata sijaenda huko Mkenge.
Wamegeuza yani haraka haraka.
Ah, hujaenda lakini kwenye pages tunaona
Wewe hujaelewa.
Eh.
Yanga wameingia hapa.
Huyu anamaanisha kabla hajafika
Umeona.
Yaani mimi siendi huko.
huko kwenye hiyo mada.
Kitu ambacho mimi nimejiuliza, niliona idara nzima ya habari haijaenda nani Ubaruku.
Ndio.
Mbalali kule Mbalali.
Lakini pia hata nafikiri hata rais ameenda, lakini kitengo cha habari chote kilibaki da.
Rais alienda.
Na hii
Ambacho subiri, kwani kitengo cha habari kinaweza namba ngapi?
akicheza mangapi nazungumzia kwa maana unapozungumzia club ndio unajumlisha so Frank Mpelumbe sio kitengo cha habari.
Kwa sababu je, ukisema kitengo cha habari include kina Frank Mpelumbe. Nisema kitengo cha habari.
Afisa habari ALLY Kamwe,
Betha, mpiga picha ni sehemu ya nini?
Ya kitengo cha habari.
Aliwatani, sio nani, wengi niliona wamebaki da.
David, unajua David, ngoja nimwambie.
Ambayo inahusiana vipi na matokeo ya jana?
Habari nyingine nasemaje?
David Felician, unajua nini? Bado mechi zinaendelea. Kiongozi ameenda Engineer Hersi, na maana yeye ni sehemu ya uongozi ambao ameenda kuwakilisha pale. Kwa hiyo maybe kuna plani ambazo wao kama club wanazipanga next match.
Na tumemuona Frank Mpelumbe, kwani picha tumeziona kazipiga nani zile?
Picha zinaweza zikapigwa tu.
Sawa, anasema kazi imeanza huko Simba. Robertinho atangaza mambo mawili.
Inaonekana sherehe sana. Unajua sherehe hizi zinashereheshwa. Jana akapoteza mtani. Hapa gazeti, ukiangalia gazeti hili jinsi namna ambavyo yote limebeba habari za nyekundu na nyeupe kubwa.
Lote limemjaa Robertinho.
Ndio nchi yetu hii.
Kijani si ipo hapa?
Lakini mimi Mkenge nitakwambia, zamani Simba na Yanga ilikuwa ina utamaduni wake. Na ndio maana hata utani wa jadi ulidumu sana. Wazee wetu waliweza kuhudumisha vyema, lakini vijana utamaduni ni kama wanauua. Zamani Simba na Yanga wakifungana ama Yanga ikipoteza mchezo, mtani anatoka nyumbani kwake anachukua aidha na doti ya kanga anampa mama mwenzake. Mwanaume kama una pesa ya soda, unachukua dukani soda, unampelekea soda, unamuuliza, bwana, pale ulipokosea umepaona mtani?
Unampa.
Lakini siku hizi imekuwa tofauti, imekuwa maneno ya shombo, maneno ya karaa, na maneno haya ya shombo na karaa ndio inaojenga chuki.
Ugomvi.
Na siku moja sisemi, mimi sio mtabiri, Simba na Yanga pale kwa Mkapa ama uwanja mwingine watakuja kushikana mashati. Amini maneno yangu nakwambia, chuki imeenea sana katika mpira wetu kuliko utani.
Wakati upendo unatakiwa udumishwe.
Upendo katika mpira unatakiwa uwe uzungumzwe. Yaani tueneze upendo kwenye mpira, lakini sio maneno ya shombo na chuki. Jana ukipita kwenye peji ya mkuu wa idara ya habari ya Simba na mawasiliano, alichokiandika kile alichokiandika hakifurahishi.
Ahmed Ally.
Ule sio utani.
Kaandikaje Ahmed Ally?
Na wewe pitia, wewe ni mwanahabari, nenda kasome.
Lakini ile ndo, yani ile sio kwamba chuki.
Ndio nazungumza maneno ya shombo.
Ile sio chuki, unajua Devi.
Nisikilize Betha.
Ile sio chuki.
Sikiliza Betha, neno lolote la shombo, neno lolote la shombo, hata leo ukimpa neno la shombo huyu, wewe utacheka, lakini moyo wake unakuwa umeujeruhi moyo. Atabaki na kinyongo moyoni.
Devi, Devi,
Kweli.
Na ndio maana mimi nataka niabudu, mimi nataka nihimize turejee kwa wazee wetu, tuondoe mpira wa shombo, tuondoe chuki.
hiyo sio chuki Devi. Devi, ile pale, ile sio shombo. Yani ile kwamba ni mimi ni afisa habari.
Wewe tetea maafisa habari, wewe Ulaya kuna klabu ina afisa habari?
Yani anatamba kwa nafasi yake. Yani ile anatamba kwa nafasi yake. Yani ndio maana mashabiki yani wanakuwa na yani ile ni sehemu kama ya amani.
Kwani subiria, mimi labda tusaidie.
Ulaya kuna afisa habari?
Ahmed Ally kaposti nini?
Mimi sijasema ameandika posti nini.
Mimi nimeona Ahmed Ally kaposti picha ya Chama.
Afanyaje?
Anacheka. Na nimeona picha nyingine Ahmed kaposti waandishi waandamizi. Pia wanacheka. Lakini pia kingine nimeona ameposti kama video hivi ya mtu kama anapigwa. Afu anasema Ihefu mkutana na mnyonge wake.
Na ndio maana mimi nasemaje siku zote sisi tuwe mabalozi wazuri. Tuwe mabalozi wazuri kuanzia leo.
Yaani ndio niambie kitu kibaya kipi hapo?
Yaani hivi maneno ya shombo michezoni ndiyo chanzo cha chuki. Soma habari nyingine.
Yaani mimi niambie kitu kibaya kipi?
Soma habari nyingine mkunga, twende.
Huyo sio mkunga, kwa msubiri kwanza.
Twende na habari nyingine. Muda unaenda. Muda unaenda.
Tusiende mbele nyuma hatujamaliza.
Twende, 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 twende.
Ahmed kaposti kitu gani kibaya?
Twende, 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 twende. Soma habari nyingine hapo.
Tulimalize hili la sasa.
Twende. Ishaisha hilo, twende.
Limeisha.
Lishaisha. Haya.
Kilo safi.
Twende.
Sawa, anasema Mzize ataka mabao ya Mayele.
Haya.
Mashine mbili zaipa jeuri Simba, kiungo aondolewa kambini Yanga.
Mzize ataka mabao ya Mayele. Mimi namuelewa Mzize kwa sababu alifunga mechi na nani wale? Elimeleki afa ta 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 dang.
Akatetema.
Ta ta dang takam takam dang.
Alipiga ile. Da.
Ni umaele fulani ndani yake huo.
Kwa hiyo namuelewa bwana mdogo Bwana Clement Mzize
Anamuenzi Mzize.
Mzize.
ama aitwa Walidi. Walidi.
Walidi.
Anataka umayele na amefunga ametetema, kwa hiyo
Na ataupata tu, apige moyo
Toe pongezi.
na jana pia ameassist pale Mbalali pale.
konde, ataupata.
Piga bonge assist kwa Pacome Zouzoua.
Tumeona. Sawa sawa.
Habari nyingine nasemaje?
Sasa mbona unacheka?
Habari nyingine nasemaje?
Umeisherehesha.
Gazeti lingine.
Mbona nataka twende haraka haraka Devi vipi?
Gazeti lingine linasemaje hapo?
David ana haraka.
Haraka haraka vipi Devi?
Gazeti lingine linazungumza vipi?
Basi hilo ni gazeti la Sport Extra. Tukamate gazeti la Mwana Sport. David Felician anakwambiaje? Ngoja tuwaonyeshe Brazil Minziro watambiana.
Kina nani sasa? Sasa kina nani ngoja tuwaonyeshe.
Hapa namuona Chama hapa. Naona anawaambia ngoja tuwaonyeshe.
Simba hiyo.
David Felician.
Sawa, sio maana Chama na maana leo anaelekea katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons, ndio anachomaanisha hapo.
Mchezo wao. Lakini unasikia ule mchezo hujawahi kuwa mgumu ule.
Sasa sisi tusio waganga wa kienyeji.
Haujawahi kuwa mrahisi ule.
No, tusio waganga wa kienyeji. Tusubiri mpira dakika 90
Devi.
Tuone kitakachotokea.
tuone nini kinakwenda kutokea. Ukianza
Wewe unaomba matokeo gani?
Sasa mimi kwani mganga?
Yaani wewe unaomba matokeo gani?
Mimi siombei chochote, nasubiri tu mpira uchezwe.
Huyu yeye sio mtabiri.
Mimi sio mtabiri.
Wewe Devi uombei chochote leo?
Mimi siombei chochote.
Hata ushindi uombei.
Subiri. Uombei chochote kwa maana mbele ya kamera ama uombei chochote kwa maana chini ya moyo wako?
Mimi sizungumzii mpira kwa maana ya chuki na shombo.
Ndio. Basi
Nazungumzia mpira
Hakuna chuki hapa.
hakuna chuki Devi.
wenyewe. Tusubiri dakika 90 tutazungumza.
Leila, wewe unaomba matokeo gani?
Mimi naomba matokeo mazuri tu.
Kwa
Kwa
Kwa nani sasa
sababu
timu gani?
hapo? Hapo kwa nani?
timu zote za Tanzania hizi.
Prison.
Kwa Prison.
Prison.
Kwa sababu Mtanzania.
Betha.
Devi.
Umeulizwa Betha. Umeulizwa Betha.
Tunakuja Mwenge aruki kijibu.
Tanzania Prison.
Nimeuliza mimi? Mimi kwa sababu nawaonea sana huruma Simba. Nawaonea huruma vibaya mno. Huko mtaani watu wananungunika.
Simba.
Kwa mimi naomba tu wafunge ili mashabiki kidogo, yani kelele zipungue.
Unaonea huruma Simba? Unaonea huruma Simba?
David Felician.
Mashabiki wa Simba wananungunika.
Kwa nini unawaonea huruma?
Kwa nini unaona?
Yaani unajua hata ukipita, unajua mimi nafanyaga kipindi cha wadau wa soka.
Kipenga cha mtaa.
Kipenga cha mtaa. Yaani kwa hiyo mashabiki yani mpaka jana mtu anataka kulia ujue jana. Kwa hiyo sasa mimi imeniingia yani kama mwana michezo nikasema, hebu Mungu isaidie hii timu.
Ametaka kulia.
Imekuingia hiyo.
Yaani nakuingia. Maombi yako wapate matokeo washinde.
Moyoni.
Wapate tu matokeo kidogo roho
Wewe David,
Wewe ni mzalendo.
itulize.
Mimi matokeo yatakayopatikana ndani ya dakika 90 ni mpira. Kwa sababu mchezo wa soka una dakika 90.
Mimi naiombea Prison ishinde.
nikuhakikishie
Una
Ipate matokeo mazuri.
ndugu mtazamaji.
Anachozungumza David Felician hapa. Hapa. Sicho kilichopo hapa.
Ndio.
David Felician ana matokeo yake. Jana kaondoka ofisini hapa. Jana kaondoka ofisini kataka kushikana mikono na watu hapa. Kwa hiyo leo kuna matokeo ambayo yanayoomba. Mimi kama mkunga sitaki kusema nataka matokeo namna gani.
Ila mimi
Kwa sababu ndio mwenyekiti wa hichi kikao.
Ndio.
Tuendelee.
Kwa kumalizia nasema
Besa Mswaga, mimi naomba nimtetee David Felician. Sijawahi kumuona akiwa na ushabiki katika hizi timu.
Ya, ni kweli kabisa.
Sijawahi kabisa kumuona. Kwa
Ni kweli kabisa. Na nashangaa kwa nini Mkenge anakuwa afisa habari wangu. Ananisemea.
Basi kama unaungana na David, mimi naungana na
Amejipa cheo.
Yani anakuwa afisa habari wangu
mkunga. Sisi
Sasa.
ananizungumzia.
wazalendo, sisi ni wazalendo.
Mimi tumeungana huku.
Sisi ni wazalendo.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumezungumza tulivyoungana hivi. Dakika 90 kule mbele tutajua nini.
Najua kitachojiri.
Twende habari ya mwisho.
Kwa kumalizia anasema kwani mlitakaje? Ihefu yaitibulia tena Yanga.
Sisi tulitaka kama ilivyokuwa.
Kazi ipo Geita.
Na baada ya mchezo huo weekend tutakuwa na mchezo Geita Gold pale CCM Kirumba Mwanza.
Mwanza.
Baada hapo tunawasubiri mabingwa wa Afrika, klabu bingwa Afrika pale kwa Mkapa pale.
Afrika.
Kombe jipya linakwenda kuzinduliwa.
Ndio.
Subiri. Na kama tutafika kwenye klabu bingwa, huko unaposema kwa sababu makundi yanapangwa kesho.
Ndio.
Kwanza utapigwa ufunguzi.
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 Wa mechi ya Super Cup ambayo hazichezi tu timu, kila timu haichezi, yani mashindano yale sio kama maandazi ya hakika.
Super Cup. So kila timu inaingia huko. Kila mtu apate.
Na huko hatujapata.
Na sisi hatujapata.
Na huko
Wapelekee wale. Zimeteuliwa timu 8 Afrika.
Timu maalum.
Katika ile timu 8, katika ile timu 8, mnyama yupo na ndiye atafungua mashindano.
Bwana bwana.
Tuendelee Betha.
Sawa basi mimi kwa
Sio watu wote wanaopewa kazi makazini wana uwezo, wengine ni ndugu zao. Twende.
sawa basi mimi
Mbona leo mbona amekuwa kama mwogo mchungu? Maka Betha huyu leo kama mwogo mchungu.
yani kwa
Sio watu wote wanaopata kazi makazini wana uwezo, wengine ni ndugu.
Tupige mstari hapo.
Hilo wimbi la nyuma lizamishi chombo hilo.
Wimbi la nyuma alizamishi chombo hilo.
Twende.
Basi mimi kwa upande wa magazeti ya michezo mimi nimeweka nukta hapo. Tulikuwa na hayo tu machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. David Felician.
Asante sana, na unaona naendelea kupendeza. Ni sabuni tu ya Family Shine inanipendezesha vyema kabisa. Mtazamaji, ukipata nafasi ulizia ulizia, na ukiona uzipate sabuni hizo, fika hapa GSM Salamanda, utawakuta warembo hapo chini wanakuuzia sio tu sabuni, hata wao tu wenyewe tabasamu lao tu naonyesha kabisa ni sabuni bora kabisa. Lakini kwa upande mwingine
Tuna Clear Optics na
SM
SM.
GSM kwa maana vifaa mbalimbali vya
Engineer Team.
GSM Sports, masuala ya decor.
michezo,
Unajua
yani
Facial
decor?
GSM unajua hapana.
decor, deco.
Decor maana yake kuna meza, kuna vitanda, kuna viti.
Yeah. Kuna sofa.
Yaani hizi unazoziona hizi.
GSM, GSM,
Au ni GS.
SM.
VT nini makochi.
Kila kitu shehe.
Sawa, na Mkenge akiwa anamaliza hivyo, nami niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felicia D7 Mzee Zenge. Kumbuka hii ni meza magazeti.
Tukutane Sokoine baadaye.
Asante. Anaenda Sokoine huyo. Asante.
Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.